Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Ni ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuja kuuliza. Mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu ni sunna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na haswa katika masala ambayo yanahusiana na miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa miujiza ambayo aliacha anaisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mautul ulama, ni kufa wanachuoni. Ndugu zangu katika imani, hii ni moja miongoni mwa miujiza ambayo ameacha anaisema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, sahaba mmoja miongoni mwa maswahaba wakubwa, maswahaba ambao wamehifadhi hadithi nyingi za Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, akiwemo Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, anapokea kutoka kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema ya kwamba nilimsikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Inna Allaha ta'ala la yaqbidu al-ilmu intiza'an yantazi'uhu min al-ibadi walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Allah tabaraka wa ta'ala hawezi akaiondoa elimu hivi, hapana, hawezi akaichomoa elimu ghafla, lakini elimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaichomoa biqabdul ulama, kwa kuondoka wanachuoni, kwa kufa wanachuoni, elimu inaondoka. Ndugu zangu katika imani, wallah, mwanachuoni anapokufa anaondoka na ilmu yake, ilmu inaondoka, watu wanabaki kuwa wajinga ile sehemu, kama hawakustafidi na yule mwanachuoni, kama hawakwenda kusoma kwa ule shekhe. Ndugu zangu katika imani, Allahu akbar. Kwa hiyo wale wanachuoni, wale mashekhe, maustadhi ambao bado wapo hai, wewe Muislamu fanya juhudi, jitahidi, nenda kwake ukasome, nenda kwake haraka ukachukua elimu kabla hajaondoka huyo mwanachuoni duniani. Zama tulizo nazo wallahi ni zama za hatari, zama za hatari. Wanachuoni, mashekhe wakubwa wakubwa wamebaki wanasotewa vidole kwamba mkoa fulani ndio kuna shekhe fulani, kijiji fulani ndio kuna shekhe fulani, mtaa fulani ndio kuna shekhe fulani, msikiti fulani ndio kuna shekhe fulani. Allahu akbar.
Nchi fulani ndio kuna shekhe fulani anafani fulani. Sasa watu wafanye mubadara, watu wafanye haraka, wajitahidi kuchukua hiyo ilmu, ndugu zangu katika imani. Angalia zama tulizonazo, karne ya 21, mwaka wa Kiislamu mwaka wa 1433 Hijri, mwaka wa miladi wa kizungu mwaka wa 2012. Angalia miaka michache iliyopita tu hapa, angalia ni wanachuoni wangapi wameondoka, ndugu zangu katika imani. Walikuwa na ilmu hivi, lakini wameondoka hivi, wapo ndani ya makaburi yao na elimu zao, ndugu zangu katika imani. Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah ameshaondoka zake. Walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama. Wanachuoni wanakufa, ndugu zangu katika imani. Ibn Baz hayupo, alikuwa na ilmu. Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah alikuwa na ilmu ya ajabu, hayupo. Sheikh Jibrin rahimahullah, walikuwa wanachuoni hao, wana ilmu, hawapo. Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah hayupo. Sheikh Muqbil ibn al-Hadi al-Wadi Yemen hayupo. Sasa ikiwa ndugu zangu katika imani, hawa mashekhe ambao wako hai, watu hawataki kwenda kuchota kutoka kwao, wallahi ni hatari. Watu watabaki katika ujinga wa hali ya juu, ndugu zangu katika imani. Watu wajitahidi waende wachukue hizo ilmu kwao mashekhe ambao wako hai. Bila hivyo itakuwa ni hatari, itakuwa maafa ni makubwa, ndugu zangu katika imani, itakuwa ni hatari. Ndio anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama, anaiondoa ilmu kwa kuwaondoa wanachuoni, ndugu zangu katika imani. Yani wanachuoni wamekufa wanafuatana, Sheikh Albani, Sheikh Ibn Baz, Sheikh Uthaymeen wanafuatana hivi. Sheikh Muqbil Ibn al-Hadi al-Wadi'i, watu wanakufa. Sasa ni hatari ndugu zangu katika imani. Zama tulizo nazo imebaki sasa ni vidole. Tanzania kuna shekhe fulani mkoa fulani, Burundi kuna shekhe fulani mkoa fulani, Rwanda nzima kuna shekhe mmoja tu ndio ana elimu tu, Kongo ni mtu mmoja tu, Saudia kwa kweli shekhe ambaye anajitahidi ni shekhe fulani, ukienda Kenya ni shekhe fulani tu ndio ambaye anajitahidi katika masala ya dini, shekhe wa kikweli kweli. Ukienda Sudan ni shekhe fulani tu. Sasa Yemen amebaki ni shekhe fulani, Misri kuna shekhe fulani tu. Hao ambao wamebaki kuwa hai, ndugu zangu katika imani, mtu ukiwa karibu na mmoja kati yao inatakiwa uchote, unyonye kutoka kwake, ndugu zangu katika imani. Wakati wowote anaweza akaondoka. Sasa baada ya kuondoka, watu sasa ndio wanabaki wanasikitika, watu wanabaki wanafikiri, kwa kweli nasikitika sana, nimepoteza muda wangu kweli. Yaani muda wote ningekuwa naenda kusoma kwa shekhe, kwa kweli ningekuwa na ilmu kubwa. Kipindi hicho ilmu haimsaidii mtu chochote.
Haimsaidii mtu chochote ndugu zangu katika muda umepita. Ndio katika vitabu wanaandika ya kwamba miaka kadhaa iliyopita, si miaka mingi sana, walitokea watu watatu wamekaa chini ya mti. Vijana wamekaa chini ya mti wanapiga story. Sasa wakaambiana ya kwamba kila mmoja atamani, yani kitu ambacho anakitaka baadaye, malengo yake nini, wanaita thumuhi yake. Mmoja kati ya wale watatu akasema ya kwamba mimi nataka Mwenyezi Mungu akijalia nikiwa na umri mrefu, nataka niwe khalifa, nataka niwe kiongozi. Mwingine akatamani, akamwambia asema, wewe ukiwa kiongozi basi mimi ninatamani utanipa milioni 10, halafu utanipa wanawake 100, halafu utanipa eneo kubwa, yani na jumba za fahari. Mtu wa pili huyo ndo akatamani. Mtu wa tatu akasema, wewe ukiwa kiongozi wewe, basi mimi unifunge kwenye punda, alafu ule punda umtengenezee kanyumba hivi kama kale kamtego kapanya, halafu mimi uniweke kwenye kale kanyumba kale, halafu unipige bakora 100 kama wewe ukiwa kiongozi we. Basi wakaachana pale. Angalia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye vitabu akaandika ya kwamba yule jamaa yule akawa ni khalifa kweli, akawa ni kiongozi. Sasa ameshakuwa kiongozi, akawakumbuka wale jamaa zake wawili ambao siku moja walikaa chini ya mti. Akawaambia chini yake ya kwamba nitafutieni fulani na fulani. Akatafutwa fulani wa kwanza mpaka pale, akasema unakumbuka wakati siku fulani miaka tulipokuwa wadogo tunazungumza tulipokaa chini ya mti? Akasema naam, ninakumbuka. Unakumbuka ulivyokuwa unatamani? Naam, ninakumbuka. Nilisema milioni 10 kama ukiwa ni khalifa, ni kiongozi, unipe wanawake 100 na unipe na eneo limekaa lina majumba lina nini. Yule khalifa akaamrisha huyu jamaa akapewa vile vitu. Yule mwingine vile vile akatafutwa mpaka akakamatwa akaletwa mpaka kwa khalifa. Sasa anaona yule jamaa ndiyo kiongozi, akamuuliza, unakumbuka siku fulani tulipokaa sehemu fulani, mimi na wewe na jamaa yetu fulani, kila mtu alivyokuwa kitamani? Sasa huyu jamaa anamwambia khalifa kwamba wala sikumbuki kabisa. Kumbe anakumbuka kwamba intakiwa awekwe kwenye nini, kwenye punda, afungwe, apigwe bakora. Jamaa akasema wala sikumbuki kabisa, miaka mingi unajua khalifa imeshapita, sikumbuki. Kumbe anakumbuka hapo. Khalifa ikabidi afanye kama vile vile ilivyotamani yule jamaa, akachukuliwa akawekwa kwenye punda, akapigwa na bakora. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, inatakiwa mwanadamu uitumie fursa ulionayo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama mara kwa mara alikuwa anasema, anatoa usia, anatoa message kwa umati wake. Afya uliyokuwa nayo inatakiwa uitumie kabla ya maradhi haijafika. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo katika miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni kwamba wanachuoni wanaondoka. Sasa watapoondoka wanachuoni, kitu gani kinabaki? Ni ujinga.
Ujinga. Hata idha lam yabqa alima, mpaka sasa hakuna mwanachuoni hata mmoja. Ittakhadha nnasu ruusan juhala, ruusan juhala. Sasa watabaki ni watu wajinga wajinga. Sasa ndio wanabaki wanatawala, ndio wenye kushika madaraka. Mtu hata darasa la 7 kufika, au kafika darasa la 7, form 4 hakufika, au form 6 hakufika, au kama kafika chuo kikuu hakufika, lakini yuko na nafasi kubwa serikalini. Jitu jinga alifahamu chochote, namna gani ataendesha mambo serikalini? Mtu hajui lolote, lakini kwa sababu ni mtoto wa fulani, ni rafiki wa fulani, anampa tu ile nafasi tu. Ndugu zangu katika imani, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba watabaki sasa watu ni wajinga wajinga tu. Sasa mjinga watakuwa sasa wanaulizana maswali. Mjinga anamuuliza mjinga mwenzake, kipi ambacho kitatokea? Kipofu anamuongoza kipofu mwenzake, alafu na mbele kuna shimo, watapita wapi? Ni kuingia kwenye lile shimo. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo baada ya kubaki watu ambao ni wajinga, wanaulizana, watu wanajibu, fatwa wanazitoa bila ilmu yoyote. Fadallu wa adallu, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wenyewe wanapotea na wanapoteza. Allahu akbar. Mwenyewe anapotea na vile vile anapoteza. Hazijafika hizo zama, zama hizo ambazo amezisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado hazijafika, ndugu zangu katika imani, ili kuthibitisha muujiza wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ni kweli. Imeshafika. Watu wanatoa fatwa za ajabu, fatwa ambazo anasema Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu wa arda. Angalia haya maneno anayasema wakati wa matabi'i, muda mfupi amefariki Mtume sallallahu alayhi wasallama. Anawaambia kwamba mmoja wenu anaulizwa swali, lile swali analoulizwa, laiti angeliulizwa Aba Bakarin Siddiqi radhiyallahu anhu wa arda, angewakusanya watu wote wa Badri. La ilaha illa Allah. Angewakusanya watu wote wa Badri akawashauri kwanza kabla ya kutoa fatwa. Haya ni maneno ya Abdullah ibn Mas'ud, maneno mazito. Lakini angalia zama zetu, mtu hajali. Mtu kasoma juzuu amma tu basi amekuwa ni shekhe. Mtu kasoma vitabu viwili vitatu basi amekuwa ni mufti, anahalalisha, anaharamisha, anatoa fatwa mbalimbali. La ilaha illallah. Mwangalie hata Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaulizwa masala, anakaa kimya kwanza, anasema sijui, anasema sijui mpaka wahi unashuka. Mtu anakuja anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume, mwanamke akiwa kwenye siku zake anaweza akakutana na mume wake? Mtume sallallahu alayhi wasallam hana jibu. Ni mke wake huyu, anaruhusiwa kukutana naye, lakini kaulizwa hili swala, mke akiwa kwenye hali yake ya kike, mtu mwanamume anaruhusiwa kukutana na mke wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa kimya mpaka wahi unashuka.
Wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahidh. Mpaka majibu yanatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wanakuuliza kuhusiana na mwanamke akiwa katika hali yake ya kike, waambie kwamba huyo ni uchafu. Mwanamke akiwa katika hali yake, kukutana naye ni si vizuri, anakuwa katika hali ambayo si nzuri, kile kinachotoka inakuwa ni uchafu. Kwa hiyo usendi kwenye uchafu, acha kwanza mpaka atoharike. Atapojitoharisha basi ukutane naye. Hivi ndivyo alivyokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayasalunaka ani ruh, watu wanakuja kumuuliza Mtume sallam, Mtume, hivi roho ni nini? Roho, watu wengine wanakuambia roho ni pumzi, pumzi eti ndio roho. Kwani Mtume alikuwa hajui pumzi? Alishindwa kusema kwamba roho ni pumzi? Lakini kakaa kimya, kasalim amri. Jibu linakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Wanakuuliza kuhusiana na roho. Roho ni nini? Waambia kwamba roho ilmu yake ipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayejua uhakika wa roho ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Watu wanakuambia roho ni pumzi, hii ndio roho hii. Allahu Akbar. Mungu anasema roho ilmu yake ipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu unapoulizwa kitu hukijui, shekhe, ukiulizwa kitu na maamuma msikitini au kwenye darsa, kama hujui sema sijui. Aibu iko wapi? Wewe ni mbora kuliko Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Wewe na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nani bora? Wewe na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wepi bora? Ni maswali mangapi ameulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hajui, mpaka wahyi ukashuka? Maswali mangapi ameulizwa maswahaba radhiallahu anhu akasema hawajui? Sasa wewe ukiulizwa ukisema sijui, aibu ipo wapi? Utaonekana haufai. Hapana, kama hujui kitu sema sijui. Elimu ambayo walipewa wanadamu ni ndogo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hii ndiyo hali ambayo ameacha anaisema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watu wanatoa fatwa, watapoteza wenyewe, wanapotea na vile vile wanawapoteza watu, kama vile vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio naulizwa Imamu Malik rahimahullah kwamba Imam, mtu ambaye amehifadhi hadithi 5,000 anaweza akatoa fatwa? Imam Malik anasema sikiliza, hadithi ngapi? Hadithi 5,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100, 1000, 2, 3, 4, 5,000. Hadithi sio tunazisoma kwenye vitabu, umezihifadhi 5,000. Anasema huyo haruhusiwi kutoa fatwa. Muulizaji anasema ya Imam, hadithi 10,000. Imam Malik anasema, muulizaji anashangaa, anamwambia Imam, 15,000 hadithi, mtu ambaye amehifadhi anaruhusiwa kutoa fatwa? Anasema la ilaha illa Allah. Anaendelea anauliza muulizaji, Imam, hadithi 20,000 mtu anaruhusiwa kutoa fatwa? Anasema haruhusiwi. Muulizaji hachoki, anaendelea na muuliza Imam Malik rahimahullah, Imam, hadithi 25,000 mtu akizihifadhi anaruhusiwa kutoa fatwa? Imam Malik anasema hadithi 30,000. Imam Malik anasema hata 30,000 bado.
30,000 hadithi mtu zipo kichwani. Imam Malik anasema huyo haruhusiwi kutoa fatwa. Jamaa anauliza 40,000. Jamaa alipofika kwenye 40,000 Imam Malik anafanya hivi. Yaani mtu ambaye amehifadhi hadithi 40,000, yani kidogo ndo anaweza akatoa fatwa kidogo. La ilaha illa Allah. Fakaifa, ingekuwaje Imam Malik rahimahullah yupo katika zama zetu, ndugu zangu katika imani, zama za kuhalalisha na kuharamisha. Kitu fulani vipi? Ni haramu. Kitu fulani ni makruhu. Kitu fulani wewe fanya ni halali. Kitu la ilaha illa Allah. Ingekuwaje ndugu zangu katika imani? Ni hatari mambo ya fatwa haya, ilmu tari. Watu waliotangulia walikuwa wakikaa sehemu, unakuta mtu vidole vyake hivi anaweka kwenye mdomo hivi, anafunga mdomo wake, hataki kuongea, anaona mdomo ukikaa wazi anaweza akaongea, anafunga hivi. Lakini zama zetu ni hatari, ni hatari. Mtu anauliza, shekhe anauliza, uliza shekhe, kuvuta sigara ni halali ni haramu? Ni halali. Shekhe, kula mirungi miraa ni halali ni haramu? Ni halali. Shekhe, gilasi ya pombe hivi kwa ajili ya tiba kunywa ni halali ni haramu? Kwa ajili ya tiba ni halali, we tumia tu. She, daktari ameniambia kwamba ukitumia nyama ya nguruwe, mimi na tatizo fulani hivi, nikitumia nyama ya nguruwe ile tatizo litamalizika. Sasa sijui ni halali au ni haramu. Kwa sababu daktari amekwambia we tumie ni halali. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Zama za hatari ndugu zangu katika imani, za hatari. She, vipi mwanamke kutembea na suruali barabarani ili apate hewa, halali haramu? Ni halali. She, vipi mwanamke kutembea kichwa wazi apate hewa, ni halali ni haramu? Ni halali bwana, dini yetu nyepesi. Zama za kuhalalisha na zama za kuharamisha, fatwa tu zinatoka tu. Maafa haya ndugu zangu katika imani, haya ni maafa. Ukisikia maafa, msiba, ni afadhali mtu afiwe na mzazi wake, afiwe na mtoto kuliko kutoa fatwa katika dini. Ndugu zangu katika imani, hakuna maafa zaidi ya haya. Hii ni hasara iliyokuwa kubwa ndugu zangu katika imani. Kwa kweli muujiza wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aliposema ya kwamba kufa wanachuoni ni moja miongoni mwa dalili za kiyama ni kweli, na kudhihiri ujinga ni kweli, kama alivyosema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.